Baada ya kuhudhuria ibada ya misa katika kanisa Katoliki la Our Lady of Assumption eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, Naibu Rais William Ruto alifanya msururu wa mikutano ya umma alikoweka bayana mtazamo wake kuhusu mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Those proposals in the BBI report must be subjected to people's comments and people's recommendations so that we can carry every Kenyan on board.
Sasa hii document imetolewa. We should treat it as a draft, and now we have a proper national conversation and total inclusion of all Kenyans.
Mistake ile mtafanya ni tena kusomewa na ule mtu ambaye alitusomea hii katiba na pia kuambiwa katiba ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. We are in this problem today because you rushed the current constitution that we have. Mara hii tutaipiga msasa.
Mimi nataka nimwambie rafiki yangu hapa Echesa.
Ingawa hakutoa msimamo wa moja kwa moja iwapo anaunga mkono au kupinga yaliyomo kwenye ripoti ya BBI, Ruto alionekana kukerwa na kauli mbiu ya mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Those who are telling us nobody can stop reggae, whether you like it or not, musipende, mupende, musipende. I want to request them to give us a break. Unless we discuss inclusivity on the basis of the people who are locked out of the economic cycle by poverty and unemployment, that inclusivity will not be complete.
Hata tukibadilisha sheria mara 100, lakini hatuna ile namna ya kuongozwa na matatizo ambayo inakumba Wakenya. Tutaendelea kubadilisha sheria after every year.
Mapendekezo ya kupiga msasa mfumo wa utawala wa urais kwa kubuni nyadhifa za waziri mkuu, manaibu wawili, kuwateua mawaziri kutoka bunge na kubuni upya tume ya uchaguzi nchini IEBC yakizua utata miongoni mwa wandani wa Ruto.
I want to tell those who are pushing for an imperial presidency, creating other offices for an imperial presidency, please just imagine your worst competitor, your worst adversary will be the next president of the Republic of Kenya. Will you be comfortable when he has those powers?
Now you can imagine another situation whereby IEBC watu wale wanaenda kuiongoza ni watu ambao wamechaguliwa na vyama. Ikifika 2022 watu wa chama hii wasimame waseme huyu ndiye ameshinda, yule mwingine ndiye ameshinda, kutakuwa na namna gani? Si vita wanatuletea katika Kenya.
Yote tisa, kando na mihemko ya siasa na wanasiasa, 10 ni Wakenya wapiga kura watakaobaini mbivu na mbichi kuhusu hatma ya kuikarabati katiba. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.